Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Mchungaji Kelvin. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa nini wengi hawaniamini mimi na wengi hupoteza imani yao kwa sababu ya ulimwengu? Hampaswi kuniacha kwa sababu ya mambo haya mnayofundishwa. Sayansi ya wanadamu haiwezi kueleza kazi ya Mungu, kwa maana akili ya wanadamu ni kinyume na ya Mungu. Isaya 55 mstari wa 8 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mafundisho haya unayopokea kutoka kwa ulimwengu lazima yasiwe sababu ya wewe kuanguka. Pata elimu, lakini usiweke imani yako katika mambo hayo unayofundishwa. Usiathiri imani iliyojengwa juu ya neno la Mungu. Mambo ya dunia ni makosa, lakini lazima isiwe kizuizi kwa kazi yangu. Tumia vitu vilivyo duniani ikibidi kwa ajili yangu. Fanyeni kazi kuwaokoa watoto wangu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 na mstari wa 23 inasema, nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Ikiwa una kitu kibaya, kitumie kufanya kitu kizuri. Wengi kati ya watoto wangu duniani huendelea kutumia vitu ambavyo watu wa duniani huzalisha kama vile vilivyo duniani. Mpendwa, hii ndiyo sababu Biblia inatuambia hivi katika Warumi 12 na mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunajua kwamba simu kwa mfano ni kitu cha karne ya sasa, lakini ikiwa Mkristo anaitumia tu kwa mambo yanayompendeza Mungu, hilo si tatizo. Lakini kama simu hii inakuwa ovyo kwa ajili yake, kwamba itakuwa haikubaliki kwa Mungu, na ni shetani ambaye ataanza kupata utukufu. Kwa maana Mungu anapinga kukengeushwa kulingana na Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 na mstari wa 35 inayosema, nayasema haya niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile nipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Bwana Yesu aliendelea kusema, niliwaambia kwamba mavazi mliyovaa msiendelee kuvaa, bali mnaendelea kuvaa vibaya. Nilimuuliza Bwana, ni nini kibaya na mavazi yangu? Naye akasema, ninaenda kwako tena. Onyesha nguo hizo za kipagani. Hapo ndipo nilipoona bado nilikuwa nimevaa suruali ya jinsi. Bwana akaniambia, ikiwa bado mnayapenda mambo haya, hamna upendo wa Baba ndani yenu. Mpendwa, vazi la jinsi liliundwa kwa ajili ya majambazi na wanamuziki, si mavazi yenye kiasi au ya adabu. Katika Biblia kitabu cha Sefania 1 na mstari wa 8 inasema, na katika siku ile nitawaadhibu hao wote warukao juu ya kizingiti, na wana wa mfalme, na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Jinsi ni vazi la kawaida ya ulimwengu huu. Jinsi haifai kwa watoto halisi wa Mungu. Hebu fikiria rais au waziri akikuita ofisini kwake, hutoenda na suruali au mavazi ya jeans, utavaa suruali ya kitambaa safi. Ni kiasi gani zaidi yatupasa kufanya kwa ajili ya Bwana, tukijua kuwa tumekusudiwa kuishi kwa ajili yake. Katika kitabu cha Galatia 2 mstari wa 19 inasema, maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Nini hufanya jinsi kuwa vazi la kidunia? Ni kule kushona kwake, ni mshono usio wa adabu. Bwana Yesu aliendelea kusema, katika wakati huu shetani anatumia mawazo, maadili, falsafa, saikolojia, raha, serikali, utamaduni, mfumo wa elimu, sayansi, sanaa, dawa, muziki, mfumo wa uchumi, burudani na vyombo vya habari, dini, michezo. Kutoka ulimwenguni kote kumpinga Mungu, watu wake, neno lake na haki yake. Wakati Bwana Yesu alizungumza, niliona waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari 15 hadi 16. Nayo inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Naye akaniambia, wengi hupuuza neno hili. Watoto wangu lazima wafahamu kwamba nyuma ya kila jambo la mwanadamu kuna nguvu inayotenda kazi. Hizi jinsi au hizi nguo za dunia unazovaa zinatoka kwa makampuni haya ya dunia. Ulimwengu pia na mifumo yake ya kidini ya wanadamu. Mashirika yote yale yanayoitwa makanisa ama Wakristo, lakini wale wa kidunia wasiopatana na mafundisho ya neno langu. Shetani ndiye mungu wa karne hii, anatawala na kundi lake la mapepo wabaya. Watoto wa Shetani ni wana wakati huu, ni watoto wa uasi wanaokataa kuitii kweli ifunuayo maovu. Ulimwengu na kanisa la kweli vinapingana. Ulimwengu uko chini ya utawala wa Shetani, bali kanisa ni mali yangu. Kanisa liko chini ya mamlaka yangu. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 na mstari wa 19 inasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Na Waefeso 5:23 inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo ninyi wanangu mnapaswa kuwa mbali navyo, kwa sababu ninyi ni wageni katika dunia. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza Petro mlango wa 1 na mstari wa 17, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Wewe lazima ushinde ulimwengu, kama inavyosema katika Wagalatia 6 na mstari wa 14. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Ni lazima kuuchukia uovu. Biblia inasema katika Yohana 8:36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Pia inasema katika kitabu cha Warumi 12 na mstari wa 9, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Unapaswa kuufia ulimwengu na kujitoa kwa ajili yangu. Warumi 7:24 hadi 25 inasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Kuipenda dunia kuna haribu ushirika wako na mimi na kuharibu maisha yako kiroho. Neno la Mungu katika waraka wa Yakobo 4:4 inasema, enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mnapaswa kukemea kazi za ulimwengu huu hadharani, kwa sababu ninyi ni chumvi na ni nuru ya ulimwengu. Mathayo 5:13 hadi 16, Mathayo 10 mstari wa 27 na Mathayo 7 mstari wa 7. Lazima mniletee watoto wangu kwa kuwaambia ukweli. Wanangu, dunia itakuwa kwenu chanzo cha matatizo, chuki, mateso, lakini haya yote ni ya kitambo tu. Wakorinto wa pili 4:16. Kwa sababu ulimwengu na vyote vilivyomo vitaharibika. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili 4:16 hadi 18. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Baada ya hayo Bwana akanishika mkono na kunipeleka mahali pengine. Alikuwa na mambo mengine ya kunionyesha. Nilijikuta napandisha ngazi na tukafika kwenye geti la kuingia. Na Bwana akaniambia, mara ya kwanza ulipoingia hapa, uliingia kutoka magharibi, na wakati huu sisi tuliingia kutoka kusini. Tulipoingia tulikuwa katika jiji lingine na tulikuwa tukitembea kwenye barabara ya dhahabu. Baada ya kutembea kwa muda mfupi, niliona wafanyakazi wakijishughulisha. Naye Bwana akaniambia, watu hawa unawaona huko ni malaika wanaojenga nyumba za wateule. Tazama na uniambie wanachofanya. Nilijibu, wanageuza saruji. Bwana Yesu akaniambia, angalia na uniambie wanatumia nyenzo gani. Nami nikasema, ni dhahabu safi Bwana. Nyumba za huko zilikuwa nzuri sana, nzuri zaidi na za kifahari kuliko zile ambazo Bwana alikuwa amenionyesha awali. Bwana aliniambia, vyombo vilivyotumika kujenga nyumba ya wateule ni dhahabu safi. Biblia inasema katika Ufunuo 21 na mstari wa 21, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Inakuwaje watumishi wangu duniani wanahisi kwamba mimi ni Mungu wa kutokuwajibika kwa kutokuwa na uwezo wa kufadhili kazi yangu mwenyewe duniani? Kisha Bwana akaongeza hili tena, ikiwa rais atakupa kazi ya kukimbia na hakupi pesa ili kufanya hivyo, itabidi uwaombe wapita njia pesa za kufanya mbio hizi ulizopewa na rais. Wapita njia wataitikiaje? Nikamjibu, Bwana, hawa wapita njia hawataniamini. Wataniambia, rais anawezaje kukukabidhi mbio bila kukupa pesa ya kukuwezesha? Bwana akajibu akasema, hivi ndivyo wafanyavyo watumishi wangu. Wanaenda kila mahali wakisema kuwa walipiga simu na kunitafuta, lakini sikuwapa pesa ya kufanya kazi niliyowauliza. Ndiyo maana watumishi hawa wanatengeneza kila aina ya njia za kuchukua sadaka. Wakati mwingine watumishi hawa wanafanya hivi: nataka kufungua mbingu na kupiga kelele kuambia wale wanaosikiliza, msiwasikilize, mimi sikuwatuma. Katika makanisa yenu kuna kila aina ya matoleo, sadaka ya jumla, sadaka maalumu, matoleo ya washirika na kadhalika. Na watumishi hao wanapokuja madhabahuni kuomba husema hivi: Bwana, sisi tunaamuru upepo wa kusi, upepo wa kaskazini ulete fedha. Hivi ndivyo wanavyofundishwa kufanya katika shule zao za mafunzo. Na hilo ndilo tatizo la kwanza. Katika huduma zao hakuna jina langu lilipoandikwa katika vyanzo vya mapato. Wakati wanapanga kitu hawaniulizi pesa, lakini huwaendea waaminifu. Biblia inasema katika Wafilipi 4 na mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kisha nikazungumza, Bwana, tunajua kwamba wakati hawa watu waaminifu kanisani wanapotoa siku zote, ni wewe ndiye uliyetoa. Bwana akaniambia, hapana, mnaweza kutengeneza mashirika haya wenyewe. Huhitaji washirika waaminifu na kuchukua pesa kutoka kwa huduma zako mbalimbali, na mnafanya mashirika haya pasipo ushirika na mimi. Katika utabiri wenu wa pesa hakuna jina langu, halijaandikwa popote. Watumishi wangu wamejifunza jambo baya kuhusu njia ya kupata pesa kwa ajili ya kazi yangu. Walifundishwa kuniomba pesa kwa sababu kwamba sitoi pesa kwa watu, kwa sababu sifanyi pesa hapa duniani kukupa wewe, na kwamba ukiniomba pesa nitakupa kazi tu. Ambao waliweka pesa kinywani mwa samaki, nilimwomba Petro avue. Habari hii inapatikana katika Mathayo 17 na mstari wa 27. Nayo inasema, lakini tusije tukawakwaza.
enenda baharini ukatupe ndoana, ukamtoe samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nikasema, Bwana, Petro alikuwa katika kazi yake. Ulimwonyesha namna ya kutafuta pesa. Ikiwa ungetaka kumpa pesa, ungeiweka mkononi mwake. Bwana akasema, elewa vizuri, sikuwa nimemuuliza Petro aende kukamata samaki 100 na kutafuta katika kila matumbo yao ili kutoa pesa. Lakini nilimwambia katika Mathayo 17:27, tupa ndoana, samaki wa kwanza utakayemvua, fungua kinywa chake, chukua pesa ndani yake na uzitumie kulipa kodi. Nikasema, Bwana, kwa nini hukuweka pesa mkononi mwake au mfukoni mwake? Bwana akajibu, ni kwa sababu kama wewe Petro hakuelewa chochote kuhusu hilo na sikutaka kumkashifu. Kama pesa zingetoka mkononi mwangu au mfukoni mwake kwa njia ya miujiza, Petro angezitupa kwa hofu na kukimbia. Ikiwa uko ndani kuomba na pesa zinaanza kuanguka kutoka angani, je, majibu yako yatakuwaje? Nikasema, Bwana, sisi tutoke wote na tukimbie. Bwana akanijibu, hilo pia ni tatizo lako. Unaamini zaidi katika nguvu za shetani kuliko nguvu yangu. Imeandikwa kwamba ndege alimletea Eliya mkate na nyama. Ndege huyu alikuwa kunguru. Wafalme wa Kwanza mstari wa 17 na mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza 17:5 na 6. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachomkabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Akanywa maji ya kile kijito. Biblia inasema, ni wangapi kati yenu mkiniombea mkate na kuona kunguru anakaribia kwao na chakula, je, hawataamini kuwa ni kazi ya shetani na kuamuru moto ushuke juu ya kunguru wangu? Unamwamini shetani zaidi kuliko unavyoniamini mimi. Sikuweka pesa mkononi mwa Petro kwa makusudio yangu. Ingawa nilishusha pazia la mbinguni, yeye alinipinga. Imeandikwa katika Biblia yako katika kitabu cha Matendo 11 mstari wa 5 hadi wa 10. Nayo inasema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inatelemshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikia. Nikakitazama sana, nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro, uchinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti ikanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Je, unaona, ikiwa ningeweka pesa mkononi mwa Petro ningempoteza. Watoto wa shetani waliomo ndani ya madhehebu na wanaofanya mapatano naye hupokea kimwili kutoka kwa nyoka wao. Wakuu hawa huwapa pesa. Ikiwa shetani anaweza kufanya hivi pamoja na watoto wake, Mungu aliyeumba mbingu na dunia hawezi kufanya hivyo? Mpendwa, Biblia inasema katika Luka 1:37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na Ayubu 42 mstari wa 2 inatuambia hivi, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hivyo hatupaswi kumwekea Mungu mipaka. Bwana Yesu aliendelea kusema hivi, siku zote mimi huhakikisha kwamba pesa ulionayo haitoshi kufanya chochote unachotakiwa kufanya. Hakuna mtu wa Mungu duniani aliye na zaka na sadaka katika kikapu chake, pesa zinazohitajika kufanya kazi ambayo Bwana alimwomba afanye. Na mimi huhakikisha hiyo ni hivyo kila wakati, ili macho yako na ujasiri wako usiwe katika kapu lako la sadaka, lakini kuwa ndani ya mimi. Zaburi ya 115 na mstari wa 11.
Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Nataka ufanye huduma yako ukinitazama mimi. Uifanye huduma yako macho yameinuliwa mbinguni. Inawezekana kutazama mbinguni na duniani kwa wakati mmoja. Inawezekana kutazama mbinguni kwa jicho moja na kushuka duniani kwa jicho lingine. Huwezi kuniuliza na waulize wanadamu mara moja. Unaniuliza mimi au unauliza wanadamu? Hivyo kila wakati unawatazama wanadamu usiseme unanitazama mimi. Bado nina malaika wanaotembea duniani kufadhili kazi yangu. Huwezi kamwe kufikia hawa malaika kwa sababu hata uamini mpaka ubadilishe jinsi unavyoona. Ukitafuta pesa kwa ajili ya kazi yangu, hutawahi kufikia malaika hawa. Nilikufunulia siku moja kwamba ulikuwa wakati wa utoaji wa miujiza, lakini hukuelewa. Kwa hiyo nini nilichomaanisha? Sasa unajua, ni wakati wa mimi kufadhili kazi yangu mwenyewe. Utoaji huu miujiza haitatoka kwa matoleo au zaka, lakini ni mimi nitakupa pesa unayohitaji. Baada ya kuniambia haya yote, Bwana aliongeza, kama vile mbingu zilivyo mbali na dunia, ndivyo kuwaona wanadamu ni tofauti na jinsi Mungu anavyowaona. Isaya 55 na mstari wa 9 inasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Nenda ukawaambie watu kuwa jehanamu ipo. Luka 16 mstari wa 19 hadi 24. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Waambie kwamba wasipotubu wote wataenda huko chini. Luka 13 na mstari wa 3 inasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Waambie wawe waangalifu na kufundisha neno langu kwa utakatifu. Tito 2 na mstari wa 7 inasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako kuonyesha usahihi na ustahimivu. Acheni yeye anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 10 na mstari wa 12 nalo linasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Ninachotarajia kutoka kwako ni kuwafumbua watu macho vipofu, wapagani, wa Kristo na kuleta roho mbinguni. Vunja roho zao kutoka giza. Waambie kwamba niko tayari kufanya mambo makubwa katika maisha yao. Biblia inasema katika Mathayo 26 mstari wa 17 hadi 18, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Niamini mimi. Wewe ni mtoto wangu mpendwa. Wale wote watakaokutukana, watakaokutesa, watakaosababisha kila namna mabaya kwa ajili ya jina langu, wasameheni na kuwaombea. Mathayo 5:40-45 inasema, lakini nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Pia Warumi 12 mstari 14 inasema, Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Nakupenda sana, ndiyo maana ikiwa unanipenda utawahubiri kondoo waliopotea habari njema. Waambie wasiipende dunia, wala wasivae mavazi ya kidunia. Biblia inasema katika kitabu cha Sefania 1 na mstari wa 8, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Ninakupenda sana, ninajua unanipenda. Hubiri kwa vijana, kwa wanaume, kwa wanawake na Wakristo watubu. Luka 24:46-47. Akasema, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Usijivune, jinyenyekezeni, mimi nitaonyesha mambo makubwa. Biblia inasema katika waraka wa kwanza Petro mlango wa 5 na mstari wa 6, basi mnyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu aliendelea kusema hivi, mimi ni Mungu aliye hai, mimi ni Baba. Biblia inasema katika Isaya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani kwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Mimi ni mwana, na Biblia inasema katika Luka 1 na mstari wa 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo ndicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mimi ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili mlango wa 3 na mstari wa 17, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo 21 mstari wa 6 inasema, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Aliyekuweko na atakayekuja, kama ilivyo katika Ufunuo 1 mstari wa 8. Nimeshinda mauti, ninaishi milele na milele. Mimi ndimi Mungu wa kweli. Waraka kwanza Yohana mlango wa 5 na mstari 20 inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya wana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti, na nitakuwa pamoja nanyi hata nitakapokuja. Mathayo 28 mstari 20 inasema, na kuwafundisha kuwashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na kupenda sana, tubu, tubu, sasa usimame imara. Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Lolote mfanyalo mimi nasikia na kuona. Ikimbieni hasira inayokuja na shikamaneni na mimi. Mathayo 3 mstari wa 7 inasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo, nitarudia. Mathayo 3 mstari wa 7 inasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujua ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Pendwa msikilizaji, umetoka kusikiliza ujumbe huu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Amekuwa wazi na neno hili linajengwa sana. Anatupenda sana na anatuomba tu tutubu na kushikamana naye. Hosea 4:6 inatuambia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, anayepuuzia neno yuko katika rehema ya mwovu. Bwana ametuambia yuko mlangoni, anakuja. Tufunge mioyo yetu kwake. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Utukufu na Yesu Kristo Bwana wa Mwokozi wetu. Ujumbe kwa wazazi wa Kikristo. Wazazi wa Kikristo wapendwa, Biblia inatuambia hivi katika Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo kufuata, na hata atakapokuwa mzee hatoiacha. Timotheo 5 na mstari wa 4 inasema hivi: mjane akiwa na watoto au na wajukuu, hawa wanapaswa kujifunza kwanza, na wafanyie uchamungu jamaa zao, na wawape wazazi yale waliopewa kwao, kwa sababu inapendeza kwa heri. Bwana anataka wazazi wasijizuie mbele ya watoto wao kuhusiana na neno la Mungu. Bwana Yesu anataka wazazi wawe wakali kwa watoto wao kuhusu neno la Mungu. Bwana Yesu anasikitika kwamba wazazi wengi wa Kristo wanapendezwa zaidi na masomo ya watoto wao kuliko maisha ya Kikristo. Kila mzazi ambaye hajishughulishi kuwaonyesha watoto wake neno la Mungu, kuwafundisha watoto wake jinsi ya kuishi kumcha Mungu, kuna shida kubwa, na Bwana hatoweza kumruhusu kuingia mbinguni isipokuwa akitubu. Ndio maana Biblia inatuambia hivi katika Timotheo wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 8. Lakini mtu yoyote asiwatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu Kristo anataka wazazi wawafundishe watoto kuhusu uovu, dhambi na nini cha kufanya juu yao kushinda. Wazazi bado wanahitaji kuwafundisha watoto jinsi ya kumwendea Mungu kwa kuomba msamaha kutoka katika dhambi. Wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto jinsi ya kutubu. Wazazi hawapaswi kufuata matakwa ya watoto wao. Hatimaye jua kwamba kuzimu si mzaha. Ni lazima tumche Mungu, maana yeye ni moto ulao, kwa mujibu wa Waebrania 12 mstari wa 28 hadi 29, ambayo inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu wa kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Ikiwa mtu anadhani kuwa unabii, tarudia. Ikiwa mtu anadhani kuwa nabii au aliyehusika, basi atambue kwamba neno hili ni amri kutoka kwa Bwana. Amen. Na hapo ndio tumefikia mwisho wa ushuhuda wa Mchungaji Kelvin. Nikusii uendelee kufuatilia shuhuda hizi na kushare na watu wengi zaidi kadri utakavyoweza, na Mungu akubariki. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kufika kanisani ni namba 0673 081 038. Na Mungu akubariki. Amen.